Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tuko kwenye rihla ya haji. Tumshukuru Allah katika idadi ya watu ulimwenguni ambayo yasemekana ni zaidi ya 7 billion, sisi Waislamu ni 1.5 billion. Katika hao sisi Allah ametuchagua kuwa mwaka huu tuwe ni katika mahujaji. Tusemeni alhamdulillah. Haj ni wajib. Haj ni moja katika arkanul Islam. Bal Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Na kwa ajili ya Allah ni wajibu kwa watu kutekeleza haji katika nyumba hiyo kwa mwenye uweza, kwa mwenye uwezo, na atakayekanusha basi hakika Allah ni ghani, mkwasi, hahitaji lolote kwa walimwengu. Yoyote anayekanusha haji basi yuingia katika daraja ya kuwa kafir, anayekanusha haji. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, buniya alislamu ala khams, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa itai zakah wal hajj wa saumi Ramadhan. Mtume wetu rehma na amani zimfikie amesema Uislamu umejengwa kwa nguzo tano. Nguzo ya kwanza, kushuhudia kwamba hapana Allah Mungu anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, na kusimamisha swala, kutoa zaka, kuhiji na kufunga saumu ya Ramadhan. Hivyo haj ni moja katika nguzo za Uislamu. Inavyopasa ni mara moja. Muislamu yoyote atakapotekeleza haj mara moja inatosheleza. Anapokuwa anafanya tena mara ya pili na mara ya tatu huwa ni nafila. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kama haj ifanywe kila mwaka au mara moja. Mtume akasema, qal bal maratan wahida faman zada fahuwa tatawwu. Mtume wa Allah, huyu sahabia alimuuliza, je, hija ni kila mwaka au mara moja tu? Mtume akasema ni mara moja, lakini mwenye kupenda kuzidisha huwa ni tatawwu, kujitolea, na anapata ujira wake. Umuhimu wa kutekeleza nguzo ya haji, kama tulivyosema mbele, Allah asema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, na tukasema kuwa nguzo katika nguzo za Uislamu hija ni moja katika hizo nguzo. Sote twajua ndugu zangu Waislamu Kwa mauti ni haki, na kullu nafsin dha'iqatul maut. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Nimeelezwa kisa ambacho kimetokea hii wiki iliyopita kwa kuna mwanamke ametoka huko atokake, ni mtu mzima, miaka mingi amejaribu kujiwekea pesa ili aje haji. Mwenyezi Mungu akamjalia akaweza kuja, amefanya umra. Alipokuwa anaswali kwenye haram, haya maneno kabla ya siku chache alifariki kwenye haram. Huyu mama yetu huyu ambaye mimi na wewe hatumjui, lakini ni Muislamu, Mwenyezi Mungu amemchagua kuwa atakufa ilhali yuko kwenye swala kwenye Alharam. Sisi tunatoa nasiha kwa mtu yoyote yule ambaye hajafanya hija ajitahidi. Huwezi kujua ndugu yangu lini mauti yatakufikia. Kuna wangapi na wangapi ambao walikuwa na uwezo na hawakuweza kufanya hija, na ikaja haki ya Allah kumwamrisha malakul maut atukue roho zao. Bal ujue kuwa roho katika mauti, yanapokuja mauti inaitwa naz', ni kitu kama ambacho kinakong'olewa, hutaki wewe unataka kuishi, lakini malakul maut anakuja kwa amri za Mwenyezi Mungu, anaichukua roho. Hivyo tunatoa nasiha kwa kila Muislamu popote pale alipo, afanye bidii madam ana uwezo, asitegemee umri. Madam ana uwezo, basi afanye haraka kutenda ibada ya haji. Jambo moja ambalo yatakana kila Muislamu alifikirie, wewe unapofanya hija, jiangalie jambo moja la muhimu sana. Ikiwa hujafanya hija, angalia watu ambao wanafanya tawaf, angalia watu ambao wanafanya sa'i, angalia watu wanapokuwa katika Jabalu Arafa, angalia watu wanapokuwa warudi kutoka Arafa, wote huwa wamevaa nguo aina moja ambayo inaitwa ihram. Wewe ndugu yangu, utakapokufa utavishwa nguo ambayo inaitwa kafan. Angalia umma ambao unakusanyika katika haji, mamilioni ya watu, halafu ujikumbushe katika yaumul mahshar, siku ambapo Allah atakapowafufua watu na kuwakusanya watu wote, watakuwa ni uchi, wanaume itakuwa si wenye kutahiriwa, watu wote watakuwa hawana viatu, kilugha ya kikwetu maguu tupu. Hivyo hii haji lazima daima ukae uifikirie unapokuwa wewe si haji, si katika mahujaji. Angalia ule umma unavyokusanyika, wanakusanyika wote ili kumridhisha Allah. Ndugu yangu wewe Muislamu ambaye hujafanya hija, lini wafikiria utamridhisha Allah katika ibada hii? Katika mambo muhimu, mtu anapokuwa yuwafanya haji lazima ipatikane ikhlas. Iwe wewe unafanya haji kwa sababu Allah peke yake ndio alikuamrisha na wewe unamridhisha Allah. Hufanyi haji kwa ajili ya sum'a na riya. La, kuwa mimi nikirudi niitwe alhaj fulani, hakuna kwanza cheo hicho. Unafanya haji kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe amekuamrisha. Kaa ufikiri hivi sasa, sisi ambao tuko kwenye basi, sisi twendapi? Sisi twenda Makka, Makka al-Mukarrama. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakka, nyumba ya kwanza Allah aliyoijalia kuwa ni ya ibada ni iliyoko Bakka. Bakka ni moja katika majina ya Makka. Makka inaitwa Al-Haram, Makka inaitwa Masjidul Haram, Makka kunaitwa Hadha albaladu alamin, unaposoma watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin, haya ni katika majina ya Makka. Wewe unatoka unakwenda kumridhisha Allah, unafika mpaka Makka. Makka ni wapi? Makka ni pahala ambapo mtume wetu Muhammad amezaliwa. Waonaje ukimswalia Rasulullah? Makka ndio ambapo kuna Al-Kaaba, unazunguka mara saba, unafanya sa'i mara saba. Angalia utukufu wa idadi ya saba. Suratul Fatiha ina aya ngapi? Ina aya saba. Mbingu ni ngapi? Mbingu ni saba. Ardhi ni ngapi? Ardhi ni saba. Suratul Fatiha ni aya saba. Watu wanatufu mara saba, wanafanya sa'i mara saba, wanapokwenda kupiga ramli. Kilugha ya kikwetu aambiwa mtu yuenda kupiga shetani, anachukua majiwe mangapi? Anachukua majiwe saba. Idadi za siku ya wiki ni ngapi? Msalie Mtume. Idadi ya saba ina utukufu wake, Allah peke yake ndio anaijua. Kitu cha kwanza ni ikhlas, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kitu cha pili, ndugu yangu, unafanya kulingana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema chukueni, fuateni ibada zenu kulingana na vile yeye peke yake alivyotufundisha. Khudhu anni manasikakum. Sisi tunamfuata Mtume Muhammad peke yake, vile alivyofanya hija yake, halafu na vile ambavyo masahaba walivyomfuata. Jambo la tatu, ndugu yangu, ipatikane at-tauba. Mwenyezi Mungu yuwasema katika Qur'ani, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Hapa Mwenyezi Mungu yuwatuita sisi waja wake, asema qul, ambiwa Mtume sema qul ya ibadi. Nani hao waja wa Mwenyezi Mungu? Alladhina asrafu ala anfusihim. Israf ni kuidhulumu nafsi yako, kupita mipaka katika kutenda maovu na mabaya na machafu. Mwenyezi Mungu asema hao wanaotenda machafu, hao wanaotenda maasi, hao wanaotenda maovu, Mwenyezi Mungu bado yuwawaita ya ibadi. Qulu Allahu akbar. Alladhina asrafu ala anfusihim, waliopita mipaka katika kutenda maovu. Mwenyezi Mungu asema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim. Mwenyezi Mungu anayafuta madhambi yote. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema alhajju almabrur laysa lahu jazaan illa aljanna, haji iliyokubaliwa haina malipo isipokuwa pepo. Tunarudi kwenye tauba. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi asema ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, nyinyi munafanya maovu, munafanya mabaya, munafanya maasiya usiku na mchana, nyinyi mnafanya maasiya. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi Allah asema nafuta madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, basi niombeni mimi maghfira, niombeni mimi msamaha, nitawasamehe. Allah amewafungulia, inna Allaha yabsutu yadahu billayl liyatuba musiu nahar. Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake anaikunjua mikono yake. Hapa hakuna kaifia, mikono ya Mwenyezi Mungu iko vipi? La, Mwenyezi Mungu anaikunjua mikono yake yule aliyefanya maasi ya usiku, aliyefanya maasi ya maovu usiku, anakunjuliwa na Allah asubuhi, mchana ili atubie. Na aliyefanya maasi mchana, Mwenyezi Mungu anamkunjulia ili usiku, wakati wowote rudi kwa Allah. Tusemeni insha Allah, tuwe katika tawabin. Ndugu yangu, unapotubia wewe unakuwa katika atawabin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia.
Kwanza wajua wewe ndugu yangu, duniani unapopendwa na Mwenyezi Mungu huwaje? Waonaje ukimswalia Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam watuambia, idha ahabba Allahu abdan nada Jibril. Isikie vizuri, Allah anapompenda mja humwita Jibril akamwambia, inni uhibbu fulanan faahbibhu. Mimi Allah anasema mimi nampenda fulani, basi wewe Jibril mpende. Jibril naye nakupenda. Thumma yunadi fi ahli samaa, halafu Jibril ananadi huko mbinguni kuambia malaika wote kuwa inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, Allah anampenda fulani na nyinyi mpendeni. Wewe shekhe, wapendwa na Allah, wapendwa na Jibril na wapendwa na malaika wote. Thumma yudau lahu alqabul, baada yake hapo tena unakuwa na duniani wewe watu wanakupenda, hata pengine unakuwa maskini, lakini unakuta kuwa watu wewe wanakupenda. Allahumma ij'alna minhum. Wewe unapokuwa katika tawabin, jua kuwa inna Allaha yuhibbu tawabin, ushaingia katika watu ambao Mwenyezi Mungu anawapenda. Jambo la tatu ndugu yangu katika haji ni subra. Tuweni na subra ndugu zangu. Katika hiyo hiyo subra kuna inna Allaha yuhibbu sabirin, nao pia wenye kusubiri. Ndugu yangu, nakumbuka ndugu yangu Ali Mambo aliniambia maneno haya jamani, ameniambia juzi au itakuwa ni jana. Anaambia vitendo vya hija si vizito, uzito wa hija ni subra. Hivyo nawaomba ndugu zanguni, tuweni na subra. Utakuwa katika umma kusukumana, jitahidi usimsukume mwenzio, pengine itakujia kama ghadhab. Jitahidi ndugu yangu. Walkadhimina alghaidh walafina ani nnas wallahu yuhibbu almuhsinin. Jaribu ndugu yangu kujizuia ghadhabu. Jaribu ndugu yangu iwe wewe ni mwenye kuwasamehe ndugu zako, tuseme ni inshallah. Mwenyezi Mungu anawapenda watendao mema. Vipi watendao mema? Wewe fikiria kuwa umeghadhibiwa, umeudhiwa, umestahimili na umesamehe na umesahau. Narudia, wewe umeudhiwa ndugu yangu, umestahimili, umesamehe na umesahau. Tusemeni inshallah jamani. Jambo jingine, jambo lolote ambalo walijua, jaribu na wewe kumfunza mwenzio. Yani katika ambayo sasa tutayaeleza, jaribu na wewe ndugu yangu kumfunza ndugu yako. Tujaribuni jamani, katika fatra hii ambayo twenda, tuleteni tahlil, tasbih, takbir. Hizi ni siku tukufu, ayamul ashr dhilhijja ni siku tukufu ndugu zanguni. Tunajaribu wakati wote, ikiwa ushajisikia umechoka, unaleta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Unaleta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Jaribu ndugu yangu pia kuleta astaghfirullah, tusemeni inshallah jamani. La haula wala quwwata illa billah. Hizi ni siku za adhkar, sawa sawa ndugu zanguni, tujaribuni, hizi ni siku muhimu tukiwa kwenye mahema. Jambo la muhimu ambalo la nne, tujaribuni kuepuka maasi. Habari ya kusengenya jamani, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Unapenda ndugu yangu wewe kula nyama mfu ya nduguyo, wewe unachukizwa. Kefule unashapewa mfano, unapokuwa unamsengenya unamsema mwenzio ni kama ambaye unamla nyama yake akiwa mfu. Tujaribuni jamani kusengenya, kutia fitna, kutukanana. Tusemeni insha Allah jamani, tutaepuka mambo haya. Na ukimwona ndugu yako twasema kilugha ya Kizungu, Ame lose tempers, ameghadhibika, kuwa wa kwanza kumtuliza. Na wewe ukipata ndugu yako ambaye anakutuliza, tukwambia ndugu yangu, jaribu kukubali nasiha. Mambo ya haji ni mengi ambayo tutaeleza, lakini sasa tutaingia katika aina za haji. Aina za haji ndugu zangu, kama tulivyoelezwa ni tatu. Aina ya kwanza ni tamattu, ya pili ni qiran, na ya tatu ni ifrad. Unaposema kuwa wewe wataka kufanya tamattu, huwa tumemaanisha nini? Na kuomba ndugu yangu ambaye umelala, kwa sababu haya mambo sasa yanakuhusu. Sasa tuzungumza aina za haji. Ni aina ya haji kwa nia ya kufanya umra kisha haji. Hivyo ni kusema kuwa wewe utakwenda miqat, ukishafika miqat utajisafisha, utavaa ihram yako. Tutakapokuwa sasa tuko kwenye basi au hata nje ya basi, lakini lazima iwe ni kwenye miqat, utatia nia ya kufanya umra. Lengo kuwa utafanya umra, utamaliza, halafu itabidi uvue nguo zako ukishamaliza. Nisikize sasa na kueleza habari ya tamattu. Ni aina ya haji kwa nia ya kufanya umra kisha haji. Anayetekeleza huitwa mutamatti. Haji ambaye ni wewe na mimi, ambaye umetia nia ya kufanya tamattu, utavaa ihram ya umra tu kwa wakati wa miezi ya haji, yani hizi siku za haji hivi sasa. Kama sisi ambao tunakwenda Makka mapema, yani bado kesho ukifika wewe waweza kufanya tamattu, ambayo inamaanisha kwamba ukishafika Makka utafanya tawafu na sa'i ya umra, utakuwa ushavaa ihram yako. Ukifika kitu cha kwanza twakwambia, kama ilivyo sunna ya kuingia kwenye msikiti, msikiti wowote, lakini msikiti wa Makka ni msikiti mtukufu, unatanguliza mguu wa kulia, halafu unasema bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik. Hivi vitabu ambavyo tumewapa vya kijani, iko hii dua ya kuingia msikitini na dua kadhaa, bal twawaambia tutakapofika, iko mkusanyiko wa ndugu zetu ambao wametukusanyia, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Ziko dua za Qur'ani zote kwa Kiarabu, matamshi yake na tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili. Halafu pia tumejitahidi kukusanya dua za mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, ambazo hizi tutazigawanya, twakuomba uwe nayo, pengine siku za mbele hata ukiweza kumfanyia ndugu yako kopi utampelekea. Atafanya tawafu ndugu yangu, utafanya tawafu ya sa'i na umra. Ukishamaliza utanyoa, lakini twakwambia hapa upunguze, usinyoe kabisa, kwa sababu baadaye utakapofanya haji ambayo pengine baada ya siku mbili tatu itakubidi sasa unyoe tena. Sasa ikiwa umenyoa kabisa kipara, itakuwa huna kitu alhaji. Twakwambia upunguze, kwa sababu kubakie angaa chochote, ukishamaliza haji yako uweze kunyoa tena, lakini ile itakuwa ni kunyoa wewe kwa ajili ya hija. Kisha utanyoa, yani kukata nyele. Hapo atakuwa amemaliza umra na atavua ihram yake na kusubiri siku ya tarwiya. Ukishamaliza ndugu yangu, ukisharudi kwenye hema, utaivua ihram yako, utavaa nguo yoyote ambayo ni ya heshima yenye kupendeza. Tumekubaliana? Utakaa na nguo yako mpaka yomu tarwiya. Yomu tarwiya ni siku ya 8 ambayo ni kesho kutwa kulingana na tarehe au kalenda ya Ummul Qura ya mwaka huu 1434. Yomu tarwiya kesho kutwa insha Allah. Ikishafika hiyo yomu tarwiya, sasa utavua nguo yako, Utavaa ihram yako kwa nia sasa ya haji. Sasa unatia nia ya haji. Nataka kukueleza haji tamattu mpangilio wake inafanywa vipi. Utakapofika miqat, utaingia katika ihram kwa nia ya umra. Utavaa ihram yako, sisi wanaume, ambayo unavaa mbili juu na chini, halafu utatia nia ya umra, labbaik allahumma umra, tumefahamikiana, au labbaika umra. Utatekeleza haji hiyo umra, haji yako lazima hii uifanye kabla ya tarehe 8, ndugu yangu ambaye ana nia ya kufanya tamattu. Panapo majaliwa, tutakapofika kesho ambapo itakuwa tarehe 7, unayo wewe waweza kuifanya tamattu. Utafanya tawafu ya umra moja kwa moja, wewe hutofanya tawafu alqudum, utafanya sa'i. Tawaf tunapomaanisha ni wewe kuizunguka Alkaaba mara 7, unaiweka Alkaaba upande wa kushoto, sijui tufahamikiana ndugu zanguni. Halafu unaanza kwenye Hajarul Aswad. Naomba ndugu zangu, mtu yoyote ambaye hajafanya hija, mwanamke au mwanamume, au ambaye hajafanya umra, tuwe pamoja ili tufundishane pale tunapokuwa tufanya tawafu. Sawa sawa ndugu zanguni. Halafu utafanya sa'i, unakwenda baina Safa wal Marwa. Ukianza Safa ukifika mpaka Marwa huwa ni moja, halafu ukitoka Marwa kurudi tena Safa huwa ni mbili. Kuna makosa saa nyingine watu hawajui, yeye yuenda kutoka Safa mpaka Marwa alafu anarudi tena na hesabu hiyo ndiyo moja. La, ndugu zanguni, ala fikra, kati ya Safa ile masafa ni almost 500 meters. Wewe unapomaliza huwa ushamaliza kilomita 3.5. Sasa uje ufanye mara 14, kilomita 7 alhabib. Sasa unaanza Safa unakwenda mpaka Marwa ni moja. Ukitoka Marwa ukirudi Safa huwa ni mbili, na unaendelea hivyo mpaka unamaliza mara 7. Hii ni sa'i ya umra, si sa'i ya haji. Baadaye kama tulivyosema, utanyoa nyele, utazipunguza. Kama tulivyosema, utajaribu kuzipunguza, hususa sisi kwa wale ambao pengine wanatoka nchi za nje hufanya tamattu, lakini huwa ni mapema, huwa pengine ana wiki mbili kabla. Huyu hata akizinyoa iko tamaa kuwa nyele zitamea. Lakini sisi ambao tutafanya tamattu kesho, kesho kutwa iwe ni yomu tarwiya, halafu baada ya siku mbili iwe wewe wataka kunyoa tena, la, twakwambia zipunguze, usinyoe kabisa. Baada ya hapo utakuwa umeshamaliza kutekeleza umra na umeshatoka katika ihram, na hutakuwa na vikwazo vyovyote vya ihram. Hivyo utavua ihramu yako, utavaa nguo yako. Halafu kama tulivyosema, ikifika ile yaumu tarwiya ambao ni tarehe 8, basi utavaa tena ihram yako. Sasa itakuwa kwa nia ya haji.
Tamattu, anayefanya tamattu lazima achinje. Fima maana mwenye kufanya haj aina hii ya haji ya tamattu ni lazima achinje. Ikiwa huna uwezo wa kuchinja, sikiza vizuri ndugu yangu, ikiwa huna uwezo unatakiwa kufunga siku 10. 3 unapokuwa haji, yani 3 unapokuwa pale Maka, na 7 unaporudi nchini mwako. Hii kwa wanaoishi nchi za nje. Ama wale ambao wakaa Maka hawatakiwi kutekeleza aina hii ya haji kwa dalili dhalika liman lam yakun ahluhu hadhiri almasjidi alharam, hayo ni kwa ajili ya yule ambaye watu wake hawaishi karibu na almasjid alharam. Ama wale ambao tuliosema kuhusiana na ile kuchinja, Mwenyezi Mungu asema faman tamatta'a bil umrati ila alhajj famastaysara min alhadi faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajj wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila. Basi mwenye kujistarehesha kwa kutekeleza umra kisha atekeleze haji, basi achinje mnyama aliyemwepesi, na asiyepata mnyama afunge siku 3 katika haji na siku 7 mtakaporejea. Hizo ni siku 10 zilizokuwa kamilifu. Haji aina ya pili inaitwa ya Alqiran. Ni aina ya haji inayochanganywa na umra kwa nia moja bila ya kutoka kwenye ihram. Anayetekeleza huitwa Alqarin. Hapa ndugu yangu, unakuwa wewe ushavaa ihram yako, unatia nia ya kufanya hija na umra wakati mmoja. Na hii haji ya qiran hal kadhalika inakupasa wewe kuchinja. Hujaj au haj atavaa ihram kwa nia ya umra na haj, au anavaa kwanza ihram ya umra kisha anatia nia ya haj kabla ya tawafu al-ifadha. Utakapokwenda, tutakapokuwa tushafika pale miqat, tushajitayarisha. Na hapa kidogo nitakueleza masala ya miqat. Utakapofika miqat, ndugu yangu, ikiwa hujajitayarisha, ni kwa ajili ya usafi na ni sunna, unakata kucha, unakata nyele za kwapa na unanyoa pia nyele kwa sehemu za usiri, unaoga. Halafu kama wataka kujitia manukato, hujitii manukato unapokuwa ushavaa ihram. Ndo kwambia wataka kujitia manukato ikiwa pale uko ushaoga nini hapo, lakini unapokuwa ushavaa ihram hakuna tena kujipaka manukato, perfumes hairuhusiwi tena. Aina ya haji ya qiran inatekelezwa kama ifuatavyo. Unapofika miqat, ingia katika ihram kwa nia ya umra na ya haji. Unaweza kusema labbaika haj wa umra, labbaika umratan wa haj. Unajaribu kuitia ile nia kuwa wewe sasa unatia nia ya kufanya hija na umra. Lazima uwe na mnyama wa kuchinja. Kisiku hizi mambo yalivyoendelea hapa sasa, nazungumza Saudia mimi, kwa njia ya bank, mathalan Bank Rajhi, wewe unakwenda unatia ATM kadi yako, halafu unalipa kiwango cha yule kondoo au mbuzi mwenye kuchinjwa, ambayo ni kati ya riali 300 au riali 400 hapo.
Wao hii sharika ya Rajhi wanachukua jukumu ya kukuchinjia. Sasa wewe usifanye tena wasiwasi. Ama ikiwa ukufanya hivyo na tuko Maka, waweza wewe mwenyewe ukenda mpaka kitindioni ukalipa pesa, na hii huwa ni sunna zaidi, kwa sababu unaweza kumchinja mwenyewe au ukamuona yule mnyama wako anachinjwa mbele yako. Semeni inshallah. Ikiwa huna mnyama au huna uwezo wa kuchinja, basi itabidi ubadilishe nia na utekeleze haji. Mathalan, utekeleze haji ya tamattu. Kwa nini? Kwa sababu halafu huna mnyama, itakubidi ufunge zile siku 10 kama tulivyoeleza mbele, au sivyo ndugu zanguni? Unaweza kufanya haji ya sa'i ya haji pamoja na tawaf hiyo ya alqudum, na unaweza kuichelewesha sa'i kufanya baada ya tawafu al-ifadha. Tawafu al-ifadha hii tunaifanya tutakapokuwa tushatoka Arafa, tushapiga mawe ya kwanza, halafu tunakwenda kufanya tawafu al-ifadha. Lakini kuifanya sa'i pamoja na tawafu al-qudum ni bora zaidi. Hivyo kwa ambaye ana nia ya kufanya qiran, akifika basi afanye tawafu al-qudum na afanye na sa'i kabisa, hiyo ndio bora zaidi. Lazima ubakie katika ihram siku zote tokea unapofika Maka mpaka umalize taratibu za haji. Anaitia nia ya kufanya qiran, tukishafika miqat akiivaa ihram yake, basi twamwambia haruhusiwi tena kuivua. Taban ataivua kivipi? Ataivua kwa sababu za dharura, mathalan amekwenda haja, anataka kuoga, ataivua, lakini haivui kuwa abadilishe avae nguo zake za kawaida mpaka zitakapomalizika taratibu za hija. Kama nilivyosema, tutakuwa yomu tarwiya tuko Mina. Tutakapotoka Mina tarehe 9 ambayo ni yomu Arafa, tutaieleza utukufu wake kesho insha Allah. Utakwenda zako Arafa, tutakaa kule mchana mzima mpaka maghrib, tutarudi zetu Muzdalifa. Tukishatoka Muzdalifa tutalala hapo, asubuhi yake tutakwenda kupiga mawe, baadaye ndio tutakwenda kufanya tawaful ifadha. Wakazi wa Maka hawatakiwi kutekeleza aina hii ya haji. Walioko Maka hawaitekelezi. Sisi, mimi na wewe, waruhusiwa kufanya tamattu. Halafu ya tatu yaitwa al-ifrad. Ifrad ni kama qiran tu, sema wewe unatia nia ya kufanya hija peke yake, na katika ifrad huchinji mnyama. Sijui tumekubaliana. Unatia nia labbaik allahumma haj, unafanya haj peke yake kama vile anavyofanya qarin. Na tutakuwa pamoja, tutakuwa tukielezana. Ukiwa na suala lolote twakuomba, wakati ule twatufu, wakati ule twasai, ama tukiwa pamoja, una suala lolote uliza, sio mpaka ufanye makosa. La, umeona umechanganyikiwa ama uliza, na sisi inshallah tunao maulama tutawauliza na jawabu tutakupatia. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Aina ya haji hii inatekelezwa bila ya umra, unatia nia ya haji peke yake.
Qiran tunasema unatia nia ya kufanya umra na haji pamoja. Ama ifrad nia inakuwa ni kufanya hija peke yake, na hii huchinji, inakuwa kwa nia moja tu ya haji. Anayetekeleza hii huitwa almufrid. Sasa yule wa kwanza tunasema anaitwa mutamatti, wa pili anaitwa alqarin, na watatu anaitwa almufrid. Utavaa miqat ihram yako kwa ajili ya kutekeleza haji peke yake. Tutafanya tawafu alqudum kwa sisi ambao tuna nia kufanya ifrad, halafu tutaelekea Mina. Ndugu yangu anaifanya ifrad, ukishamaliza mathalan kufanya tawafu alqudum, jitahidi ndugu yangu, kumbuka usinyoe, utanyoa mpaka umalize ibada ya haji. Utabakia katika ihram yako mpaka umalize kurusha vijiwe katika Jamratul Aqaba siku ya Eid. Yomu Arafa ni tarehe 9, uamkizi wake ni siku ya Eid. Utakapomaliza kutupa vijiwe katika Jamratul Aqaba, hapo tena unaruhusiwa kuchelewesha sa'i ya haji mpaka umalize tawafu al-ifadha. Haya ni mambo ambayo ni machache twayaeleza tu, lakini ndugu yangu huwezi kuyakumbuka yote. Twakwambia utakapokuwa wakati ule ya ima ya kufanya tawaf au sa'i au katika masala ya kutupa mawe au ibada, unapokuwa katika Arafa, jambo lolote la kutatiza twakuomba kama Muislamu uliulize. Ndio siku zote twawaambia watu kuwajitayarishe kutoka mbele kusoma mambo ya hija kabla hujaenda hija. Unapofika miqat, ingia katika ihram kwa nia moja tu ya haji. Wewe huhitaji mnyama wa kuchinja. Ukifika Maka utafanya tawafu al-qudum ukipenda, kwani unaweza kwenda moja kwa moja kutoka miqat kuelekea Mina tarehe 8 Dhulhijja. Unaweza kufanya sa'i ya haji, utafanya tawafu al-qudum, ukafanya kabisa sa'i, ili utakapokuja kwa tawafu al-ifadha hutofanya tena sa'i. Na hii ni uzuri kwa sababu unajipunguzia uzito, hivyo utakuwa sawa na al-qarin kuhusu kubadilisha nia kufanya ya atamattu, isipokuwa wakazi wa Maka ambao hawaruhusiwi kama tulivyosema. Lazima ubakie katika ihram siku zote tokea unapofika Maka mpaka umalize taratibu za haji. Aina hii ya haji inawapasa watekeleze wakazi wa Maka au walio karibu na maeneo ya miqat. Ikiwa muda upo, almufrid anaweza kubadilisha nia kutoka alifrad kufanya alqarin au almutamatti au tamattu. Ikiwa umeona kuwa wakati uko waweza kubadilisha nia, ndugu yangu, yaruhusiwa ukafanya imma qiran au tamattu. Maulama katika ijtihadi zao katika hizi aina tatu za hija, baadhi yao wanatuambia kuwa aina ya haji iliyo bora kabisa katika hizo ni ya tamattu, kwa sababu ya usahali wa kutobakia katika hiramu masiku mengi. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alisisitiza wafuasi wake waitekeleze kama alivyosimulia Abu Said, asema kharajna maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nasrukh bilhajj surakhan falamma qadimna Makkah amarna an naj'alaha umratan illa man saqa alhadi falamma kana yawm tarwiya wa ruhna ila Mina ahlalna bilhajj.
Tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam tukinyanyua sauti zetu kwa talbia. Talbia ni kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Na hii utakapokuwa ushavaa ihram yako, ushajitayarisha, ushatia nia ya kufanya umra au haj, unaanza kulabbi. Na tutakuwa pamoja insha Allah kwenye basi, tutaelezana masala ya talbia, na wakati huo tutakuwa sote tukilabi, kila mmoja alabi kivyake mpaka unapofika Alharam, unajizuia hapo, unaingia sasa kwenye ibada ya haji. Hata kama hujaji akitia nia ya kufanya qiran au ifrad, anaruhusiwa kubadilisha nia yake kuingia katika haji, katika haji ya tamattu. Umetia nia ndugu yangu ya ifrad, ushaingia kwenye basi, unalabi, unakaribia Maka, ukaona kwa nini mimi nisifanye tamattu? Una uwezo ya kuchinja, basi waruhusiwa kubadilisha nia, kutia nia tamattu. Anaweza kufanya hivi hata kama baada ya kufanya tawaf na sa'i, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya tawaf na sa'i mwaka wa hijjatul widaa, haji ya kuaga, pamoja na masahaba zake, aliamrisha wote ambao hawakuleta mnyama kwa ajili ya kuchinja wabadilishe nia zao za haji na kutia nia ya umra, wakate nywele zao, wavue ihram mpaka haji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, falaula anni suqtu alhadiya lafa'altu mithla alladhi amartukum bihi, ingelikuwa sikuleta mnyama ningefanya hivyo nilivyokuamrisheni mfanye. Haya ndugu zanguni ni katika machache, wa khairul kalami ma qalla wa dal, tumeyazungumza mengi, na kama tunavyosema, yoyote yule ambaye atakuwa na masala istifsarat, basi anaweza kutukabili insha Allah. Na sisi ikiwa kuna suala lolote ambalo hatulijui, tunao maulama ambao tutaweza kuwauliza na kuwafahamisha. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.